Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mwijaku naona ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Harmonize pamoja na Kajala. Kajala Masanja bwana, naona sasa hivi wameshakuwa wapenzi hawa.
Ndugu yangu, kwa sababu tunavyoviona ndio tunavyovisikia. Yaani tunavyovisikia ndio tunavyoviona. Kwa hakuna uhakika wa 100%. Kwa maana yake unaweza kuwa unasikia kwamba ni wapenzi, lakini unakuja kuona umbali mbali. Unakuja kuona wapenzi, unakuja ulichokisikia ni tofauti na ulichokiona. Kwa sio wapenzi, yani tunakuwa tunavurugwa. Lakini naona inaonekana hawa watu wana mahusiano. Kuna watu wameenda mbali sana. Ilikuwa ni juzi kipindi Harmonize yupo Mwanza. Ilikuwa tarehe 29 kitu kama ilikuwa Ijumaa. Alipokuwa Mwanza kwenye show ilionekana kakaa na mdada fulani hivi, lakini kwenye giza watu wanasema huyu ni Kajala, huyu ni Kajala, huyu ni yani kila mtu akasema huyu angalieni hiyo, angalieni si nini, angalieni na mwili. Yani haonekani mtu, ila Harmonize anaonekana pale kalaliwa na mwanamke hivi. Yani wapo wengi, wapo wengi wengi, lakini yeye kuna mwanamke fulani hivi anaonekana, watu wasema ni Kajala.
Alikuwa amelaliwa na mwanamke. Amemlalia jamaa.
Wako pale wapo wote nini fresh. Ila ni giza, hauwezi kuona. Wanaoona ni wale walioko pale pale kwenye tukio, yani live, sio kwenye simu, sio kwenye TV. Wale ambao wako live yani wanamuona huyu hapo ni fulani. Sasa stories zinaendelea hivyo. Asivi Harmonize naona kajitungua kabisa, kama kipindi kile alimweka DP afu kama amemtoa. Lakini Asivi kaamua kumweka, Asivi ndo picha yake iliyoko pale. Yani ndo picha iliyopo yani kwenye DP ya Harmonize ni Kajala. Sasa hawa watu kweli sio wapenzi au ni ushikaji? Harmonize mpaka ametunga na nyimbo za kumsifia Kajala, anampenda. Mwisho wa siku mtu wa gym gym, tayari hatujui kikweli.
Sasa Mwijaku bwana kama mshauri wa mapenzi. Si unajua abaki kinyume na kazi yake.
Ndo engo zake hizo yani. Yani waga kidogo huwa hataki aonekane mzembe kwa sababu yeye watu wakiachika anashauri, mtu akiwa kwa ameoa bila kuchunguza anamshauri. Unakumbuka kipindi kile aliingilia kati mapenzi ya alikuwa ni Dichi yule na nani Suti Kibega yule.
Suti Kibega,
Na Wolper akaandika ujumbe mrefu sana, si mwanamke MC, mwanaume anaacha Slay Queen, anamwacha mwanamke wa material anaenda kuoa Slay Queen, anamwacha Mariam, alitumia jina. Unamwacha Mariam unaenda kumwoa Slay Queen. Baadaye tena hivyo hivyo, yani maana yake ni mtu hakupendezwa na ile kapo ya Suti Kibega na
Kumbe kale kamsema huko kajua kwamba mwanamume unaamua kumwacha Slay Queen kwenda kutafuta wife material.
Baadaye
Baadaye wife material unamwacha ndani, unarudi tena kwa Slay Queen.
Kwa Slay Queen.
Kwa maana yake Suti Kibega yeye inavyoonekana alikuwa na mwanamke wake ambaye anapendana kwa dhati.
Alikuwa na mke wake
Amemwacha mke wake ameenda kwa Wolper ambaye ni Slay Queen.
Slay Queen. Kwa kitambo sana, kama ushasahau mambo.
Unaona? Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ndoa haikudumu.
Haikudumu.
Na kweli kuonekana kweli yule ni Slay Queen.
Kwa maana yake tukawa tumeamini maneno ya Mwijaku kwamba Mwijaku alitabiri na imekuwa.
Sasa ameweza pia kuandika kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Ameweza kuwapost ya watu wawili na kusema kwamba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mbariki kila aliye single anayekusubiri wewe umpe life partner wake.
Okay.
Anasema mbariki apate mtu sahihi ambaye watadumu pamoja katika ujana wao hata hadi uzeeni. Ndoa ni baraka. Ndoa inafungua milango ya bahati. Ndoa ni njia ya mafanikio. Ikawe hivyo kwa kila mtu mwenye dhati kabisa na hitaji hilo. Amen. Alafu akamtagi pale Harmonize na Kajala.
Kajala.
Ask Mwijaku, see you at the top. Kwa anasema ndoa inafungua milango ya bahati na mafanikio.
Kweli.
Ni kweli?
Of course, mara nyingi wanaamini hivyo.
Lakini kuna wengine inawatokea puani.
Watu wengine ambao tunawazuiliaga kwenye ndoa makanisani huwa ni baadhi ya mafundisho ambayo wanapewa katika mahubiri wanaambiwa ndoa ni kwa sababu ni baraka, na Mwenyezi Mungu alisema watu wafunge ndoa kwa sababu ukiwa na mwanamke afu hujafunga naye ndoa utakuwa bado hujatimiza yale maandiko matakatifu, unazini.
Ni baraka. Okay. Okay.
Kwa hiyo maana yake itabidi uoe. Ndoa ni baraka, inafungua milango ya rehema, milango ya mafanikio na kila kitu. Kwa hiyo inabidi uoe, ufunge ndoa, zibarikiwe na mchungaji, shehe, nani hivyo wote. Sasa lakini wengine unaoa ndugu yangu, alafu mambo yanayumba kabisa yani. Ulikuwa na kibanda unakiuza, ulikuwa na vitu ndani unaanza kuuza ili mkaa kwa wale. Hapo ndoa haijafungua milango, imefunga milango. Kwa hiyo Mwijaku anaonekana pia anaibariki hii haya mahusiano aliyopo na Harmonize.
Mahusiano ya Kajala
Kwa maana yake yeye huenda anajua ukweli fulani Kwa sababu yupo karibu na Harmonize.
Harmonize.
Kwa maana kuna kitu ambacho anachokifahamu kati ya watu hawa wawili.
Nani sasa, mbona Kajala yeye amezinda hata kumweka nani?
Nani Harmonize?
Kumweka Harmonize nani?
Sasa siku zote unajua kupenda mwezi mkapenda wote. Yaani kwamba wote muonekane mmependa. Harmonize kapenda na yeye aonyesha anapenda. Anapenda mtu mmoja afu mwisho wa siku mwanza kutengeneza mahusiano sasa na yeye unaweza kumconvince ukampenda, akakupenda. Lakini mimi naona bora kuishi na mwanamke ambaye anakupenda pia. Yani unajua ni changamoto sana ndugu yangu. Kwa unampenda afu yeye akuelewi, ndio mwisho wa siku anakuja kukuacha.
Naona Kajala huku hata ukipita kwenye akaunti yake ya CV ya Instagram. Nimejaribu kupita hapa nakuta amepost hapa picha yake na kusema kwamba my allegiance is to my peace of mind. Sasa hapa naona comment za watu hapa, ukiangalia kama huyu hapa anasema kwamba amkeni amkeni. Kajala akaposti zile kavaa zile nguo na kofia kwa ile video yetu ya giza giza. Ambao sasa umetoka kuiongelea.
Kwamba watu lakini hao ni ila haonekani kabisa yani lakini watu walio zoom sio walifanikiwa.
Sasa kwamba bongo Mungu atusaidie tu. Kwa sasa kwamba da Malikia nilikuona na Konde bwana da. Anasema kwamba dogo anafaidi kweli kweli. Kwa sasa kwamba mke wa Harmonize, kwa sasa kwamba nakuombea isiwe kweli kwamba wewe ni mke wa Mzee Small. Kwa sasa kwamba I love you. Kwa sasa kwamba kama unamjua basi mtaje. Nadhani kwenye ule wimbo Kwa sasa kwamba hapo Mwanza Malaika Beach Hotel.
Ile ngoma ya Harmonize.
Kwa sasa kwamba mama wa kambo wazuu upo.
Jamani.
Kwa sasa kwamba mtu wa gym gym. Kwa sasa kwamba chombo ya jeshi. Kwa sasa kwamba chombo ya Anko Chumali. Kwa sasa kwamba kwani si ndo Mwanza hapo jamani? Kwa sasa kwamba ushamkubali Konde Boy au ndo skendo tu? Kwamba ushamkubali Konde Boy au ndo mambo ya skendo tu. Huyu mwingine anasema kwamba ana comment hapa sasa kwamba Konde Gang, bibi ya mjeshi, shemeji yetu kipenzi, mke wa Harmonize na profile tumekuweka. Kwa sasa kwamba mke wa bosi Konde Boy. Kwa sasa, Kwa sasa kwamba Kajala na kukubali sana Mrs Harmonize.
Shemeji yao.
Kwa sasa kwamba mama ya Konde. Kwa sasa kwamba nakukubali sana. Jamaa la Mtwara linateseka jamani. Kwa sasa kwamba chakula ya Harmonize. Kwa sasa kwamba nice picture my love. Kwa sasa kwamba boost your confidence with, akaweka pale nani yake. Kwa sasa kwamba eti kama unamjua Harmonize malizia please, kama kweli kwamba una umuhimu na huyu mtu. Kwa sasa kwamba mke wa Konde Boy. Hivi Tembo yuko wapi jamani? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.